Kwanza nataka niwaombe Wakenya wote, mwaka ujao, mama tafadhali kidogo, mwaka ujao sio karata ya kawaida. Tunachagua viongozi ambao watatoa Kenya kwa shimo. Mimi nimekuwa waziri wa fedha na mimi nilianza kuongea 2015 nikisema kwamba Kenya inakopa pesa kiholela holela na tutakuwa na shida ya kulipa. Watu walifikiri ni mchezo, na mimi nataka Wakenya wafahamu kwamba serikali haina pesa zake binafsi. Serikali inatoa pesa kwa mwananchi wa kawaida. Wakikopa zaidi, ushuru unaongezeka. Wakiiba zaidi, ushuru unaongezeka. Wakipora zaidi, ushuru unaongezeka. Kwa hivyo mimi nawasihi na warai kama Wakenya tutoe uamuzi wa busara mwaka ujao, na mimi nataka nisisitize, wewe ndio utaamua, wewe ndio utaamua. Tusikubali kamwe, tusikubali kamwe mtu kufikiri ataamua ni nani atakuwa MCA wako, mtu kufikiri ni nani atakuwa mjumbe wako, mtu kukaa na kufikiri atakuchagulia seneta, ama kukaa ati yeye ndiye atakupatia rais. Wewe ndio utaamua ni nani atakuwa kiongozi wako.